Leo nimefanya ziara katika mkoa huu wa Arusha. Huu ni mwendelezo wa ziara zangu katika kanda ya kaskazini, kukagua mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Lengo hasa ni kuangalia utayari wa askari wetu. Tunajua wote wa Tanzania kwa sasa tuko katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Kwa hivyo basi kila wadau wa uchaguzi wanafanya maandalizi, na sisi kama jeshi la polisi ambao ni wadau wa uchaguzi tunafanya maandalizi kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya uchaguzi katika hali ya usalama, katika hali ya utulivu na kwa amani kabisa. Tunataka wananchi washiriki, waanze kushiriki katika kampeni kukiwa na ushwari wa kutosha, ili pasiwe na watu ambao wanaweza wakaleta vurugu au wakaleta dosari katika uchaguzi huu wa mwaka huu. Kwa hiyo tunaangalia kama kamishna naangalia kupita na kuangalia kujionea jinsi makamanda walivyojiandaa. Kwa hiyo lengo hasa ni kuangalia maandalizi, na kwa kweli nimepita mikoa hii mitatu, vijana wamejiandaa vya kutosha, wameiva. Hivyo wananchi wasiwe na shaka kabisa na jeshi la polisi limejiandaa vya kutosha, vya kutosha, yawezekana kuliko chaguzi zote zilizopita. Vijana wako timamu kusimamia bila kumwonea mtu, ila na wananchi tunawaomba wafuate taratibu, kanuni za uchaguzi ili tuweze kwenda bila kusigishana.
Lengo na madhumuni ya ziara yake ilikuwa ni kupima ni namna gani sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tumejipanga katika kuelekea uchaguzi huu mkuu wa 2020, na ametupatia maelekezo ya kutosha kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa weledi, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo niwaahidi tu wananchi wa mkoa huu wa Arusha, sisi tupo kwa ajili ya kusimamia haki ili wananchi waweze kuchagua viongozi wao itakapofika wakati huo wa tarehe 28 Oktoba. Na niwahakikishie tu kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na tutasimamia na tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba sisi Jeshi la Polisi tunatimiza wajibu wetu wa kuhakikisha utulivu na amani wakati wote wa uchaguzi. Asante.